TV Updates.
Na mtazamaji, leo nataka tuipekue meli ya MT Sangara iliyoko katika ziwa Tanganyika. Nini tofauti kati ya ukarabati na ukarabati mkubwa? Sasa ninaye hapa meneja mradi wa meli hii, Mhandisi David Njenga.
Maboresho makubwa yamefanyika kwenye swala la mitambo na swala la vyumba vya meli, ambapo awali ukiangalia kwenye swala la ukarabati ni ukarabati ambao unaokosti vitu vyote, yani inagharimu vitu vyote ambavyo ni vipya. Ukianzia kwenye mashine zenyewe, mashine ambazo main engine ni mpya, generator mpya, pampu za meli nazo zote ni mpya, navigation system, yani vifaa vinavyotumika kuongozea meli navyo ni vipya, taa, kila kitu ni kipya, kwa sababu meli hii ilikuwa imeshachoka. Na mradi huu mnavyoona umefika kwa asilimia ambazo ni nzuri, ambazo ni asilimia 72, na ukizingatia kwamba maboresho yaliyofanyika yataifanya meli hii kuwa ya kisasa zaidi, kwa sababu system zote tumeziondoa, piping zimefanyika mpya. Ukiangalia kwenye navigation equipment, sasa hivi uongozaji wa meli utakuwa ni wa kisasa, sio kama wa zamani, utakuwa ni wa kisasa. Kwa hivyo steering za meli zitakuwa ni zile ambazo ni digital, ambao na ukiangalia kwenye mfumo wa mitambo, injini zetu za kisasa ambazo zinazingatia utumiaji mzuri wa mafuta na zitakuwa na uwezo mkubwa. Kwa hivyo utendaji wa meli ya MT Sangara ni utendaji ambao utakuwa ni mzuri, kwa sababu serikali imezamiria kuirudisha meli hii kwenye upya wake.
Labda mtazamo, jicho la kibiashara, nani mshindani wa MT Sangara katika ziwa Tanganyika?
Kwa sasa hatuoni mshindani, kwa sababu hamna meli ambayo imefikia viwango vya MT Sangara, na hao wanaofanya kazi ni kwa sababu MT Sangara haijarudi majini, haijarudi kwenye operation zake. Lakini ikirudi kwenye operation, ninaona wateja wameanza wengi ambao wanaopakia kwenye meli zingine za wageni wanaulizia MT Sangara itaisha lini. Kwa hivyo ikirudi majini sioni kama tuna mshindani. Uwezo wa meli hii, kwamba meli hii ilijengwa kwanza na Wabelgiji mwanzoni, na uwezo wake ni lita 410,000, na uwezo wa kusafirisha mafuta upo vizuri, kwa sababu uwezo wa kuijenga hii meli ilijengwa kisasa zaidi, ambapo mfanyabiashara mafuta ambayo anayaweka, kiwango anachokiweka ndio kiwango anachokipata. Kwa hivyo kwenye utengenezaji wa meli ipo kisasa zaidi, na mfumo wake upo vizuri, sio kama meli zingine ambazo unasikia kwamba wakiweka mafuta wanapata hasara, lakini kwa meli hii ya kwetu ni tofauti, na ndio maana mpaka sasa hivi tunapozungumza kuna wateja ambao wameanza kuingia na kuanza kuulizia meli hii itaisha lini. Mwito wangu kwa Watanzania ni kwamba Watanzania wenzangu ambao ni vijana wenzangu ni kwamba wajitokeze kwa wingi endapo fursa hizi zitajitokeza, kuzisimamia kwa weledi, kwa sababu hivi tunavyovisimamia ni vya kwetu sisi Watanzania. Tukisimamia kwa weledi ni kwamba tunaihakikishia serikali yetu mahali ilipoweka fedha zake hazitopotea. Nahitaji uzalendo na weledi wa hali ya juu endapo takabidhiwa nafasi kama.
Mtazamaji, huu ni mradi wa kwanza unaotekelezwa na serikali katika ziwa hili, lakini ipo miradi mingine inayofuata ya ujenzi wa meli na chelezo. Lakini kwa hatua za haraka ambazo serikali imezichukua kuona huduma za usafiri zinarejea kwa haraka ni kuziweka katika bajeti na kuzitengea fedha meli mbili za MV Liemba na MV Mwongozo ambazo zinategemewa kuingia katika hatua ya ukarabati ili kuanza kutoa huduma za usafirishaji katika ukanda wa ziwa Tanganyika pindi tu zitakapokamilika kwa uharaka. Hii ni Meli TV. Meli TV.